Mimi mambo ya kanisa huwa inanilemea sana, kwa sababu biashara yenye haina stock,
Haiwezi leta faida.
Eh? Yenye haina payslip, yenye haina tax, ati stock ni hope,
Lakini iko na bank account.
Na iko na bank account, several bank account ya tithe, ya nini, ya tithe, ya sadaka, ya preaching,
Ya
ya ikombe,
ya ikombe, hizo akaunti zote ziko.
Ya kusaidia orphans
Hii mambo inanilemea kwa sababu if someone is selling hope, politicians, bishops and pastors, hao wote kazi yao, hakuna kazi hapo, hiyo ni kakara tupu. Let us agree on that. Because hawezi kuwa na mtu huoni ni nini huwa anafanya vizuri. Ni kama sasa vile tu mimi naongea tu hapa, lakini siwezi onyeshana how do I earn my money. Si ni hivyo? If si wewe ana exploit. So Awol, sometimes back kwa hii bunge walikuambia uache uconman. Ukasema hawa wanabunge wanakuonea na hawana heshima. Si imetokea? Yeah? Ama nyinyi pia mumekuwa prophets?
No.
But you saw it coming. Because you are not there to be fooled. Kenya wajinga waliisha. So Awol, tunakuona vizuri sana, na wengine wao hawajatajwa hapo, wengine wako na mabibi sita saba, lakini sisi Na mabedi sita.
Na mabedi sita.
Na wanakuja kutuambia you marry one wife, sijui Biblia inasema. You have one man, sijui Biblia inasema. Hiyo Biblia ni yao wenyewe wasome. Mimi yangu nitajisome?
Nitajisomea.
Mtu asome hiyo, that is just a constitution of the earth ya kutufunza vile tutakaa hapa duniani. Ni mtu aliandika. So hizo vituko na sarakasi ya kulipa watu wenye wanajiita prophet, bishops, nini, hiyo ni biashara.
Biashara.
Ile yako tu ni ile tu, hiyo haina stock. Hawezi onyeshana stock penye iko, ni kakara tupu. Tumeelewana hapo? Tumeelewana hivyo, youth?
Yes.
Hakuna kudanganywa na bishop. Hiyo pesa yenye unampelekeanga 100 kila siku, save. Ukisave next week ununue simu. Hiyo wiki ingine ununue TV. Lakini si ati unapeleka 100 ati uombee upate 3000. Haitawahi wezekana. Hiyo ni hesabu ya subtraction. Susan Kihika. Why? Mimi huwa nahofia kukanyanga hawa wanawake because pia mimi wanafanya mimi mwenyewe najiogopa.
Haujiamini.
One term.
One term.
One term.
One term.
Susan Kihika. Kwa nini unanifanya mimi mwenyewe najiogopa? Eh? Ati nyinyi wanawake mkipewa uongozi, kitu ya kwanza ni kuangalia tumbo yako, hata si watoto na bwana. Kwanza tunawekanga bwana kwanza. Yeye ndiye ukimchagua governor, sasa bwana anakuwa yeye ndiye governor, yeye ndiye assistant. Si ni hivyo kuna kuanga? So ikiwa nyinyi wanawake mumeshindwa kukua governor, mnaachia mabwana zenu wa Land County, si muachane na hiyo kazi. Muache tu hao Mabwana zenu wasimame.
Mabwana wenu wasimame.
Ama namna gani? Because mtu hawezi tuambia anaenda kuzalia nchi ya nje na yeye ni governor na hajatengeneza ile hospitali iko karibu na yeye. Mtaelewana na yeye hivyo?
Hapana.
So this government na hawa leaders wenye wanaenda ati wakikuwa wagonjwa wao wanaenda kutibiwa nje, wanamaanisha they don't trust the health sector ya wapi?
Their counties.
Za counties, si ndivyo? Lakini sisi wanataka tuamini SHA inafanya na tuko na madaktari wenye wanafaa. Na sio ni kutubeba ujinga. Na si ni one term.
One term.
Na si ni one term.
One term.
Tumesema mchukue kura na muanze kukua viongozi. Msiuziwe uoga na mtu, na hiyo ni ujinga. Wacheni niwaambie, leaders wa Kenya wamekuwa comedians, content creators. Tukianziwa na mkuu wetu Kasongo, sisi tunafuata nyayo unyo kwa unyo. This time round Wakenya ndio wamekuwa viongozi, nao viongozi wamekuwa comedians. Semeni comedians.
Comedians.
Because I can't believe, hata siwezi amini ati mkuu wa majeshi anaweza enda mahali ati kwa uwanja anafanya hivi, ana advertise uwanja. Ai.
Amevaa longi.
Na Mi hata sikuona alikuwa amevaa nini, because mi nilishtuka tu kwanza.
Mimi niliona meno nje na kamera.
Content creator.
Anaenda kufanya content. Sasa mimi nitafanya nini?
Hi Kenyans.
Ndio mnasema mtatufungia hizi social media ili mfanye nyinyi, ama mnataka aje mfanye hizo content, sisi tukae
Ni influencer. Ati mimi naitwa Kasongo, hapa ni wapi?
Ati dear Kenyans, ekisikansi.
hapa? Ni wapi hapa? Ni Talanta, eh? Na unatuita nini? Wagwana, wagwana.
Nikaa sisi ni wachawi.
Sisi si wachawi ama namna gani?
Na bado ni one term.
Na bado ni one term.
One term.
Na muache kufanya president wetu aache kukua content creators. Mtumie parliament, MPs, governors, watumie wapi?
Parliament.
Na senators, si ni hivyo? Muache ujinga ya kukuja kwa mtandao kufanya content. Mwachie hawa wana youth. I think mumeona hiyo platforms ziko sawa sana. Sasa mnataka kukuwa president wa platform.
Wanatunyang'anya kazi yetu.
Mnatunyang'anya kazi.
One term, eh? One term, si ndio? Sasa hujaambiwa unakuanga president wa ma-Gen Z ama ni deputy president? Haya.
Ni deputy president wa Gen Z.
Oh, deputy president wa Gen Z. Hiyo ni tabia ya Oburu Odinga. Sasa tabia usilete hapa. One term.
One time.
One term. Ati Oburu tuambie ni kiongozi ati wa mayouth na ati yeye ati bado ni Gen Z na ako na miaka 104 years old na bado anaenda kuiba kwa serikali.
Wa Gen Z.
Haya, nataka kuongelea mambo ya Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka. Nataka kuadvise Kalonzo Musyoka leo. Kalonzo Musyoka, wacha kuamuka kutuambia unataka kuwa rais. Wewe ni kama ile umbwa yenye ambaye inafuata umbwa wa kike na iko namba last. Wacha mambo ya kuongelea nje ukiwa muoga. Nilikuambia juzi, toka enda Kisumu, ingia hapo Kondele ama ni Kondole ama itwa nini. Enda hapo, enda rusha ajenda yako hapo. Mambo ya kuja kudai unasema utakuwa president ati kwa sababu Rigathi Gachagua na Matiang'i wameshika ground, unataka kuja hiyo itakuwa ngumu. Itakuwa noma. Number 2. Mambo ya William Samoei Ruto. Jana alikuwa pale Embakasi. Alikuwa amesurroundiwa na more than 10,000 GSU. Wanamprotect. Na yeye ni president, anasema ako na ground. Rigathi Gachagua hakukuwa na security. Sasa between the two, who is the leader? Si ni Gachagua? Si ndio ako numbers kwa ground? So William Ruto, kama ni kweli ground na kupanda, weka makarau kando, fanya hata kama Uhuru Kenyatta, chukua gari yako Prado, ingia kwa barabara ujidrive ukiwa peke yako kuja Githurai. Na usiogope kuja Githurai, kuja ukiwa peke yako na usikuje na drone, na usikuje na makarau. Kuja tutasalimia tu vizuri. So wacha kutuambia ati oh, niko na mpango sijui nini, oh, we know. Na wazungu wanasemanga habit becomes behavior and the behavior becomes an addiction. So it's your habit, it's your behavior and you are addicted to lies because you are lying all the time. So stop, come, wacha kuja kutufula hapa bwana. Enough is enough and prepare, pack, go home. The other thing, mnatuambia ati mambo ya kazi. Ndio, hakuna kazi. Mnataka kutumia vijana vibaya. Ukipeleka kijana nje kwanza, George Ruto kwanza tangulie kuenda, tutamfuata. Na namba 2 pia, George Ruto pia alili vijana huko nje. Mlipeleka vijana huko Russia. Saizi hawajulikani kwenye wako, mnatuambia ati kuna kazi ya nje. Kwani hapa Kenya mbona kusikuwe na kazi kuliko watu waende huko nje? Mmeshindwa kutengeneza kazi hapa Kenya, mpeleka watu nje. Mlituambia mkichukua serikali mtaweka kazi kwa vijana. Hiyo kazi iko wapi? Mlituambia mkichukua serikali kutakuwa na pesa. Hiyo pesa iko wapi na pesa ionekani? Mlituambia mkichukua serikali ati bei ya gharama maisha itaenda chini. Hiyo gharama maisha chini imeenda wapi? Mlituambia mkichukua serikali ati education itaenda chini. Education imeenda chini wapi? So wacheni kuja kutufool. And is enough is enough. And atuobembelezi and still one term.
One time.
Yeah. Nimeona wa Muthee.